Tarehe 4 Januari 2024, mimi pamoja na timu yangu ya wataalamu wizarani tulifanya kikao cha pamoja na wadau wa NHIF ikiwemo wamiliki wa vituo au hospitali binafsi, Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, Kamati ya Afya chini ya BAKWATA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania TIRA, Chama cha Madaktari Tanzania MAT na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa lengo la kusikiliza hoja za wadau na hoja za NHIF. Kufuatia kikao changu cha tarehe 4 Januari 2024, wizara iliamua kusitisha utekelezaji wa kitita kipya cha NHIF cha mwaka 2023 na kuunda kamati ya wataalam kutoka serikalini, sekta binafsi na taasisi za bima kwa ajili ya kuishauri serikali kuhusu hoja za AFTA, wamiliki wa hospitali binafsi, na hoja za NHIF. Kwa sababu waziri pale, mimi na timu yangu, NHIF anasema bei zangu mimi ni hizi, AFTA anasema mimi nataka bei hizi. Ningekuwa serikali hii sio sikivu, tungeweza tu wizara tukajifungia tukasema tunafanya maamuzi, lakini hapana, tukaunda kamati ya wataalam chini ya uwenyekiti wa Dr. Baghayo Saqware ambaye ndiye kamishna mkuu wa mamlaka ya bima nchini Tanzania, TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority. Sasa nani asiyejua uwezo, uzoefu wa Dr. Saqware? Kwa hiyo Dr. Saqware na kamati yao walikuwa wakakutana, wakasikiliza hoja za NHIF, wakasikiliza hoja za hospitali binafsi. Walifanya vikao vingi, na nimesikitishwa na taarifa ya baadhi ya wanachama wa AFTA wakisema hawajashirikishwa. Tunao ushahidi wa maandishi, barua walizopelekewa na minutes walizokaa katika hivyo vikao. Baada ya kuitwa, kamati ile ikaenda mpaka ndani, ikaja na vigezo vya kuzingatiwa.